Wanasiasa wameamua siasa zao ni za 2027. Saa hii wameanza kutafuta namba na pesa ili kuweza kujimudu 2027. Na jinsi ambavyo wanaleta furugu, hivyo hivyo tu ndio mali ya Kenya inapotea, corruption inaongezeka, kutokuheshimu koti na mambo mengine mengi yanafanyika. Hatua zozote zinafanyika katika kisiasa ziko na maana zingine kubwa sana, lakini jinsi ambavyo wengi wako frustrated, hawajui jinsi ambavyo itakuwa 27. Kama kuna mwanasiasa ambaye anajienjoy maisha yake, ambaye hamezi dawa hata moja, I'm very sure ni Raila Amolo Odinga, ambaye ame make sure ako ndani ya serikali kwa hivi sasa, anatembea na president pahali popote. Walikuwa pamoja China juzi, walikuwa Germany, hata ndio hii video akizungumza Kijerumani.
Und ich freue mich sehr, dass wir diese Gelegenheit haben, jetzt hier mit euch zusammenzuarbeiten. Und zwar, ich war zurzeit, bis Dinge sind, Deutschland hat einen Mangel.
Hizo ni privilege ambazo Raila Amolo Odinga anajienjoy, kando na kuwa ati anazungumza Kijerumani. Mimi nazungumza Kijerumani kwa miaka zaidi ya 20, lakini hiyo ya baba iko na utatanishi. Amejaribu kabisa because alisomea Germany, ni miaka ya kitambo, ni kama tu Masai aliyekuwa Kenya miaka ya Moi alafu arudi leo, huwezi niambia ataongea ile fluent, lakini amejaribu sana. Baba ni baba, anajienjoy na anaenjoy privilege zote ambazo Mungu amempatia ama ujanja wake anautumia. Kando na hayo, ame make sure ya kwamba serikali imechanganyika. Serikali imechanganyika, ODM iko ndani ya serikali, ameweka viongozi wanne ambao wako potential kubwa sana ya kuwa pia wale ambao watarithi 2032, either mmoja wao kuwa president ama deputy. I'm very sure hao ni viongozi ambao huwezi waweka chini. Mtu kama Joho, John Mbadi ni watu ambao Opiyo Wandayi, Wycliffe Oparanya ni watu ambao hauwezi wa ignore. So mguu mmoja iko katika serikali, ingine anakatalia opposition. Mpaka saa hii hatujui ni nani ambaye ako opposition, na wale ambao walikuwa wanataka ama wanajiapisha, mtu kama Babu Owino wanagongwa. Sasa hii Babu Owino hayuko katika uongozi wote wa ODM, na mwingine ni Sifuna. Sifuna juzi amepelekesha John Mbadi. John Mbadi amekaribishwa katika bunge kuweza kuhojiwa katika Senate ile ya Senate. John Mbadi amekataa. Ameandika barua wakati wa mwisho akapeana pale, akasema kwamba hangeweza kwa sababu ya mkutano ambao ulikuwa ni wa dharura sana na lazima angeweza kujifikisha pale State House. Sifuna aliongea kwa machungu mengi sana akiweza kumfokea John Mbadi huku akisema ni viongozi ambao wametolewa vichakani. Hao maneno yataweza kumcost, yatamcost. Ni kama tu jinsi ambavyo Malala akiwa General Secretary wa UDA alivyokuwa akaongea zaidi pale akaweza kukatwa. I'm very sure, na haya ni maoni yangu tu, ODM itakuja kumdiscipline. Jamaa anapigana na serikali na ODM ambaye chairman wao saa hii ni Anyang' Nyong'o, ameshaita mkutano, ameshaita mwito ya kwamba to support William Samoei Ruto. So unaona kwamba pale siasa za Kenya zinaenda na movement. Wana wakimove huku wana move, wakienda huku wanaenda. Ile kubwa ambayo bado nataka kuzungumzia ni fitina ambayo sasa imeingia kati ya Ichung'wa na DP Rigathi Gachagua. Hiyo kitu inafurahisha pia Raila Amolo Odinga. Wana waste time instead ya kuongelea sasa mambo na Raila. Sasa hivi wanazungumzia kuhusu serikali moja ambayo inapigana wao kwa wao. Rigathi ameboycott kila kitu, ameboycott mikutano ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto anatoka Germany airport, ni Kithure Kindiki ambaye ni CS wa usalama, yeye ndio anamkaribisha. Unakuta walienda kanisani Nyeri last Sunday, hakuwa baadaye mkutano hakufika, akaweza kutoroka. Yeah? So unakuta Kimani Ichung'wa wana organize ile ambayo inaitwa impeachment ambayo itakuja kufanyika. I'm very sure kuna MP moja ameishikilia, anaongojea the right time, kwanza wajigathe, watafute, watafutane, ndio wakienda kufanya ile kitu inaenda kama imepita. Waezi ifanya tu saa hii.
So mambo ni mengi, unakuta kwamba kuna wale MP kama over 40 wameshaenda mlengo wa Kithure Kindiki. Yeah, Rigathi Gachagua unaona kabisa anatengatengwa kidogo. Juzi katika State House President amekaribisha MP 7 kutoka kule Nyeri. Hebu imagine boma ambayo tunaweza sema ni boma ya Rigathi Gachagua na governor ambaye anaitwa Kahiga, governor wa Nyeri, governor ambaye ni rafiki mwendani wa Rigathi Gachagua. Wa ma MP 7 wametolewa, wamekaribishwa kule State House. Mambo ni mawili, Rigathi Gachagua hakukaribishwa ama alikaribishwa lakini alikataa. Lakini hizo zote mbili ni za kuonyeshana utengamano ambao ulikuwa pale. Lakini all in all, kufunikia maneno mengi, walisema ya kwamba walikuwa wanaenda kuongelea kuhusu mradi ambao ni wa hospitali inaenda kutengenezwa kule Nyeri, ambao itakuwa ni kubwa kama parastato ambayo itakuwa independent. So unakuta lazima wacheze kama wao. Hapo hapo kulikuwa na mkutano kule Murang'a, MCA 300 walikuwa wamekaribishwa, 300. Walipokaribishwa walikuwa wamepatiwa ajenda ingine. Mmoja aliweza kutokelezea baadaye akasema ile ajenda imekuja tena hapa ni kuhusu kuimpeach ama kuegemea side ya wengine na kuimpeach deputy president. Wengine waliweza kukataa, na ukisikia katika fununu kulikuwa na nini na maneno. Yeah, so siasa za Kenya ni numbers na maneno. Kama hizo mbili haziko, hakuna pahali wanaenda. All in all, serikali iko na mambo mob sana. Kenye naweza sema ni ya kwamba Ruto alipokuwa vice president alikuwa smart sana. Alikuwa smart sana kuliko Uhuru Muigai Kenyatta. Na smartness ni kumaanisha aliingia hata Mount Kenya akaweza kushika ma MP. Kila wakati alikuwa anawakaribisha pale nyumbani kwake. Si Runda, kunaitwa aje? Ni si Kireresho, kunaitwa aje? All in all, yeah, nikikumbuka nitasema. Alikuwa anawakaribisha kwake nyumbani, wanakunywa maji, wanakula kitu kidogo. Lakini deputy wa leo ambaye ni Rigathi Gachagua ana concentrate tu na Mlima Kenya. Anafaa saa hii kutoka afike pale Ukambani, afike Kisumu, kuleta wabunge wawili watatu, because hata kama wabunge kutoka Mount Kenya wengi watakuwa side yake na wale wengine wote waweze kumimpeach, itakuwa ni ngori side yake, ataweza kutolewa. Itakuwa for the first time ya kwamba deputy president anaweza impeachiwa. Itafungua mlango wa in future pia ma deputy president wengi watakuwa wanaimpeachiwa kwa sababu ya mambo madogo madogo, na inaweza fungua hata mlango wa kwamba hata president anaweza kuwa impeached. So hayo mambo tutakuja sasa kuyaona from now. All in all, mi naweza sema ya kwamba Mount Kenya imeshagawanyika, iko mara mbili, kuna East na West, kuna Rigathi Gachagua na kuna CS wa Interior Kithure Kindiki. Mambo yamekuwa sasa ni mazito, mambo ni magumu, siasa ni za Kenya. Huu ni muktasari tu, na jinsi ambavyo tumesema kukitokelezea hizi matengamano, corruption inaingilia hapo kwa wingi sana, kuhongana, mambo kama yale. Na usisahau court orders haziheshimiwi. Yeah? Mkuu wa polisi pale, IG wa polisi Masengeli amekataa kuenda kuserve koti pale kwa miezi 6 alipo ambiwa kwamba kwa sababu amekataa kufika kotini lazima sasa aserve, ashikwe. Atashikwa na nani? Ni polisi mgani ataenda kushika bosi wake Kenya? Yeah? So Justice Mugambi ambaye aliamua hiyo kesi alifanyiwa nini? Polisi wake walitolewa. Mpaka sasa IG Koome ambaye sasa ni mkubwa wao akaweza kuzungumza. Lakini kitabu wakati wa Maraga ungeona mambo kama haya. Maraga alikuwa anajua hapa hakuna pahali tunapelekana, so alikuwa na dodge zile kesi ati sasa sijui nani amekataa kukuja huo polisi mgani, walikuwa na dodge, walikuwa wanajua hakuna pahali wanaenda. Hizi armed haziheshimiani, hakuna kuheshimiana, na ndiposa unaona justice haheshimu president, president haheshimu koti. Tunatokelezea wapi? I wish 2027 wa Kenya tupige kura tukijua ya kwamba Kenya ni yetu, Kenya si yao. Ukabila tuache, Na tukue straightforward hapa hivi. I wish you all the best. May God bless you so much. Haya tu ni muktasari yale ambayo yamekuwa yakifanyika. Nimekuwa busy sana. I wish you all the best. God bless you so much. Na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, please subscribe, like and share ili unapoenda kuweka video kama hizi unakuwa kwanza kabisa kupopina kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea saidi yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.